Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaid lughawiyya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi mukarram, fiqhi talqat, ilmu alhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asbat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
Zilizopita ambazo zilikuwa zinazungumzia huo ukarimu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mja wake wa kumpa elimu, na mwanadamu hapa kuchupa mipaka, utaona kwamba kuna mambo ambayo mwanadamu akiwa nayo kwa ziada huwa anachupa mipaka, yanamjengea kitu kinachoitwa tulul amal, wingi wa matarajio, mategemeo. Miongoni mwa hao ni ilmu. Mfano huu utauona katika sura 28 haswa aya 78. Lakini tuanze na aya 76. Katika watu wa Musa, Qur'ani inasema kulikuwa na mtu anaitwa Qarun. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim. Qarun alikuwa katika watu wa Nabii Musa alayhi salam. Qarun akafanya maasi kwa hawa watu wa Musa. Akamfanyia Mwenyezi Mungu maasi ya makubwa sana Qarun. Lakini alipewa vitu viwili vyote vinapozidi kama ilivyozidi kwa Qarun, inamfanya mwanadamu afikie hatua kujiona ametosheka. Innal insana la yatgha, hakika mwanadamu ni mwenye kuchupa mipaka. Arraahu staghna, kwa vile kujionaye katosheka, kujionaye ametajirika. Moja ya jambo ni ilmu aliyopewa Qarun, ni mfano amewekwa kwenye Qur'an. Mmoja katika hawa ambao waliochupa mipaka, mmoja wapo ni Qarun, akaelezwa kwenye Qur'an. Qur'an inasemaje? Wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa, kwamba hakika na tulimpa katika kunuzi, hifadha, hifadha ya magodauni makubwa makubwa ya pesa, kiasi zile funguo zake zinaelemea kundi kubwa lenye nguvu la watu wenye nguvu. Sasa Qarun aliwahi kupewa nasaha nzuri na Nabii Musa. Miongoni mwa hayo ni kwamba asijigambe sana na ule utajiri na elimu aliyokuwa nayo. Kaambiwa la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin, usifurahi wewe kuchupa mipaka, kukuchupa mipaka. Mwenyezi Mungu hapendi wanaofurahi kiasi hicho. Hii ni sura ya 28 ya 76. Lakini wabtagh, usia wa pili, wabtagh fima ataka Allahu dara al-akhirah, wewe tafuta sana katika kile alichokupa Mwenyezi Mungu, hii elimu aliyokupa Mungu na mali alizokupa Mungu, wewe itafute akhera. Wabtagh fima Ataka Allahu dara al-akhirah, tafuta kwa yale aliyokupa, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, itafute akhira. Wala tansa nasibaka minad dunya, na wala usisahau fungu lako katika dunia. Ni kama vile anamwambia wewe bwana, Mungu amekupa mambo makubwa, amekupa elimu kubwa, kwa sababu alikuwa na elimu ya kemia, elimu ya kufanya madini, namna anavyo, ana elimu kuhusu mambo ya madini haya. Karun alikuwa anaweza kuyaswarifisha madini anavyotaka kwa utajiri, madini yale akampatia utajiri mkubwa sana, akawa ni tajiri ambaye hamithiliki. Kwa kama vile anamwambia utajiri wako, elimu yako, wewe vitu viwili hivi vikusaidie uijenge akhira yako. Ndio Musa anamwambia. Lakini wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau fungu lako la duniani. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, usia mwingine anampa, na ufanye vizuri, ufanye wema kama Mwenyezi Mungu alivyokufanyia wema Karun. Wala tabghi alfasada fil ardi, wala usitake ufisadi katika nchi. Inna Allaha la yuhibbu almufsidin, hakika Mwenyezi Mungu hapendi wenye kufanya ufisadi, uharibifu. Jawabu lake alisemaje? Anamwambia Musa, innama utituhu ala ilmi indi, haya yote mimi nimepewa kwa sababu ya elimu nilokuwa nayo. Naona innama utituhu ala ilmin indi, hii haya si vinginevyo, utituhu, kwamba kwa hayo yote Mwenyezi Mungu kayatoa haya kwa sababu ya ala ilmi indi, kutokana na elimu ambayo nayo mimi. Unafahamu? Hii sio kwamba tu ni hivi hivi, ni shule. Shule ndio imenifanya niwe hivi. Wewe utaniambiaje bwana? Sasa hii ni tughyan. Sasa ukifanya mukarana kati ya qismul awwal, fungu la kwanza la sura ambayo inahusiana na neema ya ilmu, na fungu la pili ambayo jambo likizidi sana mtu anachupa mipaka, nafahamu, utaona kwamba sehemu kubwa, mchukue huyu Karun kama mfano wako. Mchukue Karun kama mfano wako kwamba anahusiwa, anapewa nasaha na Nabii Musa alayhi salam, lakini anamwambia hii bwana ni shule. Na ndivyo ilivyo hata sasa, sivyo? Kwamba kuna vitu ambavyo vikizidi sana vinaleta tulul amal. Mtu akisoma sana anaona kwamba mimi ulimwengu nauweza na hakuna kuniambia chochote. Hiyo ndo at-tughyan, kuchupa mipaka. Ndio hapa anasema kalla, kwa haki. Ina maana hapa waliosema kwa haki wanahakiki, wanathibitisha kawaida ya saikolojia mwanadamu neema inapomzidi. Ndio pale iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma. Ndio maana pale sasa ikaambiwa lazima kwenye kusoma kwako ili neema ya elimu isikuzidi iwe ni bismi rabbik, iwe ni bismi rabbik. Huyu Karun akasoma, lakini sio bismi rabbihi, sio kwa jina la Mola wake. Tunakwenda pamoja. Hajasoma mutalabisan bismi rabbihi, mutalasikan bismi rabbihi, hajasoma hali ya kwamba ni mwenye kushikamana na kwamba hii nasoma lakini iwe kwa ajili ya Mungu au kwa taalili ile bei ukaifanya kwa taalili bismi rabbika, kwa ajili ya Mola wako. Kwa hiyo aliposoma akasahau ile allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha Mwenyezi Mungu mwanadamu kile ambacho alikuwa hakikijui. Yeye anamjibu dharau Nabii Musa, ambaye innama utituhu ala ilmi indi, hiyo bwana mimi nimepewa kwa elimu nilizokuwa nayo. Mwenyezi Mungu anasemaje? Kwa lam ya'lam anna Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruni, na hajui kwamba Mwenyezi Mungu ashaangamiza wengi kabla yake katika watu waliopita.
Quruni ni ahlul usuri, hawa watu wa zama zilizopita. Man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jamaa, yule ambaye alikuwa man huwa ashaddu minhu, alikuwa na nguvu kuliko yeye, watu ambao walikuwa na nguvu kuliko yeye, wa aktharu jamaa, na ambao wana wingi wa watu, wingi wa kukusanya mali na wingi wa kukusanya watu. Mwenyezi Mungu amewaangamiza. Sasa hapa Mwenyezi Mungu aliposema kwamba hajui kwamba Karun huyu kuna watu ambao wameangamizwa kabla yake waliokuwa na nguvu nyingi sana, iwe nguvu za kiuchumi au nguvu za mwili kama kina Adi wale, na kundi kubwa, aktharu jamaa, na wingi wa kundi. Mwingine anasema wingi wa kukusanya mali, kuwakusanya watu. Hapa unapata picha nyingine, tunapata kuongezewa kwamba moja ya kitu kinachomfanya mwanadamu ajihisi ile istighna, ajihisi kwamba ametajirika, ametosheka, mojawapo ni ile hisia kwamba yeye ana kundi kubwa au ana mali nyingi, kwa ni kathratul mali. Ndio maana hapa anachosema Mwenyezi Mungu, awalam ya'lam, hajui huyu Karun, anna Allaha ahlaka min qablihi min alquruni, kwamba Mwenyezi Mungu amewaangamiza wale waliokuwa kabla yake katika watu, katika watu. Man huwa ashaddu minhu, katika hao ni yule ambaye alikuwa ni wale ambao wana nguvu kuliko yeye, quwwatan, lakini wa aktharuhum jamaa, wale ambao wamemzidi kwa nguvu na wamemzidi kwa pesa, kwa kukusanya pesa, kukusanya mali, kukusanya watu. Basi tunaona hapo kwamba moja pia tughyan, kitu kilichomfanya Karun apetuke mipaka, tumchukue kama ndio kielelezo katika kalla innal insana la yatgha arraahu staghna. Wengine tutawatajataja tu, lakini Karun iwe ndio kielelezo, Kwamba kwa haki yake mwanadamu ni mwenye kuchupa mipaka pale kwa vile kujiona ametajirika, ashatosheka. Moja ya kitu basi kinacholeta ni kathratul mali. Wingi wa mali unamfanya mwanadamu ajihisi kwamba hamuhitaji yoyote, wala hahitaji chochote, wala hakuna kumbabaisha. Ndiyo haya majibu ya nani? Ya Karun. Karun alikuwa na vitu vyote viwili, itamaa fihi ni'matan, amekusanya neema mbili ambazo ndio kubwa katika neema zote za wanadamu. Kuna neema mbili kubwa, yani tukichanganya watu wote wenye imani na wasiokuwa na imani, ukachanganya kwamba neema gani kubwa, atakuwa ni kathratul mali wa kathratul ilmi. Mtu awe na wingi wa mali au na wingi wa nini? Wa elimu. Sasa Karuni alikusanya vyote viwili. Kwa kukusanya vyote viwili anaingia hapo kwenye kalla innal insana la yatgha fatagha, basi akachupa mipaka, arraahu staghna, kwa vile kujiona ametosheka, katajirika. Sasa ukitafuta mathalan wingi wa mali, ukataka uunganishe kwamba ukatafuta mukarana baina iqra bismi rabbika na hii wakalla innal insana la yatgha arraahu staghna, lakini uangalie habari ya mali kwamba ukitafuta hivyo kwamba vinaungana wapi hapo, kwamba kwenye iqra bismi rabbika na huu wingi wa mali inaungana wapi mpaka ikaunganishwa, kwamba maanake hizi aya sio kwamba zimeshuka kwa pamoja, hizi zishuka wakati wake mwingine tena baada sana mtume kashapewa utume na kadhalika, na zile za tano zimeshuka mtume ndo anapewa utume, hizi nyingine ni baadaye kabisa. Mbona zimeunganishwa kufanya kuwa ni sura moja? Huu muunganiko una ujumbe na kweli zaunganika ziunganiki? Umefahamu? Hilo jambo atakiwa kutafuta, sio la kufanyia baadhi kidogo. Ukifanya baadhi utaona kwamba ni kama hizi aya zazungumzia mambo mawili, Alilmu na mali, kwa sababu ndio imam alhayati hawa ilmu na mali ndio imamai alhayati, si ndio? Ndio maimamu wawili wa maisha yetu, kwa sababu kuna wanaosema alilmu manba'ul mali na kuna wanaosema almalu manba'ul ilmi. Mali ndio chanzo cha elimu, wengine wanasema elimu ndio chanzo cha mali. Na ndio debate nyingi sana. Opposer na proposer mara nyingi wasema education is better than mali, tena than wealth. Si ndio? Education is better than money. Education is better than money. Elimu ni bora kuliko pesa. Huo mjadala huwa hawishi huo, umefahamu? Atatafutwa tu aliyekuwa na mpangilio mzuri wa Kiingereza, lakini mara nyingi mshindi hapatikani, kwa sababu ukitazama kwamba bila baba kupata pesa angekusomeshaje, atakwambia hivyo. Naye bila kupata elimu angejuaje kwamba pesa ni muhimu kutoa ili watu wakasome? Kwa hiyo hapo utaona hii sura ya kama vile kuna muunganiko bila kuufosi, ni kwamba hii kalla innal insana la yatgha yaambiwa mahsusi aliye, aya hii ilishuka kwa Abu Jahali. Abu Jahali alikuwa tajiri, alikuwa mfanyabiashara, anatoka Maka anakwenda Syria kufanya biashara zake, na alikusanya mali nyingi tu. Na zile mali ndio zilimfanya akawa na aktharu jamaa, kundi kubwa la watu, na watu wakawa wanamsikiliza. Na kwa sababu ya mali nyingi wakamuita Abul Hikam, baba wa akili nyingi. Mtume akamuita Abu Jahal, baba wa ujinga. Mafahamu? Wao walikuwa wanamuita Abul Hikam. Unajua ukiwa na pesa maudhaifu wako haonekaniki, Unaweza ukashangiliwa, wanazungumza pumba lakini watu wanapiga makofi. Ndio ubaya wa mali nyingi, kathratul mali. Sasa utaona inaunganika pale inapokuja kwenye sababu nuzul, kwamba imeshuka kwa ajili ya Abu Jahali ambaye alikuwa ni mtu wa pesa, wa mali. Kwa hiyo tunaposema kwamba kathratul mali, wingi wa mali, alafu kataa kuiunganisha kwenye sura hii, utamtaja Abu Jahali. Lakini nilifurahi nilipoona maneno ya Abdullah bin Mas'ud, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Manake ukisema mali, mali, bila shaka ndio wasema dunia. Sasa dunia ni mali, au si ndivyo? Dunia ni mali. Yaani watu wote, si ajabu watu wote wanasoma ili wapate mali. Watu wote unaona wanahangaika, wanakwenda huko na huko wapate mali. Mtu anaweza akawa na mfitinishaji mkubwa ili apate mali. Mtu anaweza hata uchawi wakati mwingine kwa sababu watu wana mali, sio? Kumhusudu. Abdullah ibn Mas'ud akasema manhumani la yashba'an, waroho wawili hawashibi, waroho aina mbili hawashibi. Mroho wa kwanza talibul ilmi, hashibi. Mroho wa pili talibu dunia, mwenye kuitafuta dunia hashibi. Maana mwenye kuitafuta mali hashibi. Dhukira dunia, hapo kumetajwa dunia, lakini ala itlaqi dhikru mahal wa iradatul hal. Dhukira al-mahalu wa iradatul hal, kumetajwa mahali kwa kusudiwa kile. Sasa katika dunia hapa mali. Sasa manhumani la yashba'ani, watu aina mbili hao hawashibi, hawatosheki. Talibul ilmi, mwenye kutafuta elimu, wa talibu dunia, na mwenye kutafuta dunia. Pia imekuja ikaambiwa ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tutafuatilia tu kwamba ni sahihi au dhaifu, kwamba manhumani la yashba'ani, watu aina mbili hawashibi. Talibul ilmi wa talibul mali, mwenye kutafuta elimu na mwenye kutafuta mali. Kwa utakuta kwamba kalla innal insana la yatgha, hapana sivyo hivyo, hakika mwanadamu, au kalla kwa haki, hakika mwanadamu la yatgha, hakika kwa hakika kabisa huyu anapetuka mipaka. Imeletwa taukidi mbili, inna na lamu ya muzahlaqa. Malengo yake makubwa ni kuzidisha ziadatu tahaquqi, ziadatu tahaquqi, kuzidisha kumhakikia mwanadamu sifa hii kwamba la yatgha, mwanadamu ni kweli anapetuka mipaka. Maana sio kila taukidi na inkari, eh? Sawa. Arraahu staghna, kwa ajili ya kwa vile kujiona yeye amefanyaje, ametosheka. Kwa moja, kitu kinachompa jeuri mwanadamu ni elimu, ya pili ni mali, lakini ya tatu ni hii aliyosema aktharu jamaa katika ile aya kwamba kathratu nas, kuwa na kundi kubwa la watu pia inaleta jeuri, eh? Mwanadamu anaweza akachupa mipaka akafanya mambo ambayo sio, kwa sababu ya nini? Ya kuwa na kundi kubwa la watu. Kuna watu wanaonihami mimi, kwa kuwa na watu wenye kukuhami ukawa unachupa mipaka. Mfano wa hayo ni Abu Jahal. Abu Jahal alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukinichezea nitaita kundi langu, watu wa baraza yangu, na watu wa baraza yangu wewe huwakuti kwa wingi. Ukinichezea Mungu wako akinichezea chezea nitaita watu wa baraza langu. Wewe Abu Jahali alikuwa Abu Jahali kweli kweli, hakuwa kichwa kila shida. Mpaka amemsikia mtu mmoja asema katika moja ya neema nazomba mimi nikiingia peponi, mtu mmoja amemsikia akisema kwamba Mungu anaonyesha Abu Jahali ndio huyu. Sasa huyu aliwahi kumwambia Mtume, huyo Mungu wako mwambie mimi nitaita watu wa baraza langu tushindane. Huyu kinachomsumbua ni kathratu nini? Kathratu nas, wingi wa watu. Akasemaje? Mwenyezi Mungu akamwambiaje? Faliyad'u nadia, na waite hawa watu wa baraza lake. Sanad'u zabania, na sisi tutawaita zabania. Abu Jahal akauliza hao zabania ni nani? Alipoona hiyo aya imeshuka, hao malaika 19 hao tunapigana. Hao malaika wa motoni 19 hao tunapigana. Kwa ni Abu Jahal, manake ni bingwa ujinga. Anadi ni nini? Ni almajlis yantadi fihi alqaum. Nadi ni ile baraza ambalo watu wanakusanyikia, ndio inaitwa annadi. Sasa wale walikuwa na kawaida ya kukaa kwenye mabaraza, na mwenye heshima kubwa katika mji wa Maka kwa wakati ule, mtu alikuwa na watu wengi ni Abu Sufiani na mwingine ni Abu Jahal. Abu Jahal ilikuwa akitoa akisema neno watu wote wanamuitika, wakampachika jina lile Abul Hikam, kama tulivyosema kwamba mtu mwenye akili nyingi sana, zimo nyingi sana, Na ndio hiyo haina mfano na ile kwamba awalam ya'lam anna Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jamaa. Hajui kwamba Mwenyezi Mungu ameangamiza wengi kabla yake bwana katika watu, tushazungumza sana. Lakini hii unapopata hapo manu ashaddu minhu quwwatan, wale ambao walikuwa na nguvu sana kuliko yeye, utaona hapo kuna vitu viwili vinapatikana. Tunapata kitu kingine kinacholeta nini? At-tughyan, kupechuka mipaka, ambao sasa ni nguvu. Na nguvu, ukiambia mtu ana nguvu, ima ni quwwatul imara au quwwatul jismi, nguvu ya kiutawala au nguvu ya kiwiliwili. Kwa maana afya njema pia inaleta kibri.
Mtu akiwa na afya njema sana anachupa mipaka. Mfano wa hiyo ni Firaun. Katika baadhi ya habari niliwahi kuisoma ni kwamba Firauni alikuwa hauguiugui ovyo ovyo yule bwana, Amekuja kuugua akiwa mwaka wa 460, tena kaugua mafua mwaka 460. Huku nyuma alikuwa hauguiugui. Ile ilimletea kibri, akajihisi kwamba yeye ni Mungu. Wajua usipougua waweza ukawa na dharau, tena ukawadharau viumbe wote wa Mwenyezi Mungu. Sinaona mtu yule akinyanyua vyuma anajihisi kwa vizuri, akitembea kama anapaa, yote ile afya, afya ile. Lakini haya ni mambo, tukiwa na afya nzuri sana muda mrefu, jua inaweza pia ikawa ni mtihani. Mwenyezi Mungu, ndio maana Mwenyezi Mungu anasema inna Allah, Mtume anasema inna Allah idha habba abdan ibtalahu, hakika Mwenyezi Mungu pindi anapompenda mja wake anamtia mitihani. Ile mitihani inamsaidia nini? Yule mja atakuwa na arrujuu ila Allah, kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Arrujuu ila Allah. Ukipewa mitihani wakati mwingine ni neema. Sasa alhamdulillah, hii ndio inaniongoza, itanirudisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo siha njema ni moja ya kitu kinacholeta mwanadamu ahisi nini? Kwamba ametosheka na utajiri mkubwa. Kwa hiyo ile kalla, unaona sasa ile kalla kwa haki inaingia vizuri zaidi, tafsiri ya kwa haki kuliko ya radi na zajar, si ndio? Kwamba kwa haki, kwamba ile hakika mwanadamu la yatagha, ni mwenye kuchupa mipaka, arraahu staghna, kwa vile kujiona ametajirika. Hii siha tumemtolea mfano Firaun. Yule Firauni aliwahi kukusanya watu, fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Alikusanya watu alafu akawaita, alikusanya mkutano mkubwa kabisa, muhadhara mkubwa. Ule muhadhara ulikuwa na lengo moja tu kubwa, kuwapa jambo ambalo hawalijui wale wananchi wake, na hilo ndio ambalo limeandikwa kwenye Qur'an. Akatangaza akasema, ana rabbukumul a'la, mlichokuwa mkijui kwangu mimi ndio Mungu, na ni Mungu wenu sio mdogo, Mungu wenu mkubwa kabisa. Na Firauni alikuwa na tabia hizi kama za Abu Jahali, ujinga ujinga, kwa sababu huyo alishamwamrisha waziri wake mkuu ajenge jengo, aende akamchungulie Mungu wa Musa, waonane naye, wajadiliane kwamba huyu kijana analeta tabu. Ya Hamana ibn li saraha la'alli ablughu al-asbaba asbaba samawati wal ardi. Ni kwamba ewe Haman, ni waziri wake mkuu, ni naomba na kuamuru nijengee jengo refu sana, nifikie hizo njia, asbabu ni njia, ni abwabu samawati, nifikie milango ya mbingu, la'alli attali'u ila ilahi Musa, ili nipate kuonana huyo, kumchungulia, kumuona Mungu wa Musa. Fa inni la adhunnuhu kadhiba, mimi namdhania kwamba mimi na yakini kwamba Musa muongo. Kwa akaonane na Mungu kwamba kweli wewe ulimleta huyu mtu huyu. Na kweli Hamani naye na mkuu wake vichwa vyote viko sawa sawa. Akajenga lile jengo, na ndio jengo ambalo hakujapatikanapo kuwa na jengo refu duniani kama hilo. Lile la Dubai lile ni ghorofa ngapi? 110. Lakini hili lilifika mpaka juu ya mawingu kabisa, kuonyesha sasa kwamba kumbe civil engineering ilikuwepo tangu zamani.
Ya Hamana ibna li sarha la'alli ablughul asbaba, sivyo bwana? Ni asbaba samawati hamna wal ardhi. Ya Hamana ibna li sarha, Hamani nijengee nini? Jengo refu. Asarhu ni jengo refu kama lile la nani yule la Nabiullah Suleimani alayhi salam alipomteka Balkisi. Balkisi akawa ananyanyua nguo yake, kaambia inahu sarhu, naona mumarradun min qawarir. Hii ni jengo refu ambalo limesakafiwa na vioo, chini ni vioo, sio tiles hizi, vioo vitupu, kuonyesha kwamba chemical engineering na nini zilikuwepo tu huko. Wazungu tu ndio wanatuvuruga vichwa, tuambie kila kitu wameanzisha wao, kila kitu cha maana ni wao. Na sisi ikawa mpaka kila kijiko nachokiona kizuri nasema hiki cha kizungu. Viazi vikiwa vizuri, viazi Ulaya. Nini? Na pia mtu anaye keep time sio Muislamu tena, za kuwa mzungu mzungu bwana. Haya, tusiwaudhi hawa wazungu. Tuendelee kwamba huu wingi wa mali na wingi wa siha. Aliwahi kusema maneno mazuri sana Hasan al-Basri, ngoja niwashirikishe. Alisemaje? La yughurannaka kathratu man hawlaka fa innaka tamutu wahdaka. Yani usihadalike na wingi wa wale wanaokuzunguruka, wale wanaokuzunguruka, wingi wa wale wanaokuzunguruka usikuhadae. Fa innaka tamutu wahdaka, wewe utakufa peke yako. Tansana la hibbatu ba'da ashri waqad sirna idhaman baliyati kaanna lam nuashiruhum biwuddin wa lam yaku fihim khillu muwat. Kwamba watatusahau wapenzi baada ya kuwa tulikuwa na mahusiano nao mazuri sana, wale wapenzi wetu, na tayari hapo tumeshageuka, tumekuwa ni mifupa iliyochakafuka, mifupa yenyewe ishaliwa na wadudu, watu wote tunaopendana nao watatusahau. Kaanna lam nuashiruhum biwuddin, kana kwamba hatujawahi kufungamana nao kwa mapenzi makubwa. Walam yakufihim khillu muwati, na hakukuwepo kwa wao pamoja nao ule nini, urafiki wenye kuwafikiana. Kwa hiyo utaona kwamba hii kalla inal insana la yatgha, mambo yanomfanya mwanadamu awe na tughyan ni hayo. Mengine ni amani pia. Amani, mwanadamu akiwa na amani kubwa sana anapechuka mipaka. Kwa hiyo utakuta wakati mwingine kupewa mitihani na Mwenyezi Mungu ni neema kwa baadhi ya watu, sio wote. Kuna watu kabisa unasema huyu akipata mitihani itakuwa vizuri, atakaa vizuri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, maana hana msaada wa jamii, hana msaada na watu, hana kadha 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 hivyo. Na lingine katika hayo, maana yako mambo sita, uzuri. Uzuri wa mtu ukizidi, uzuri wa mtu ukizidi anapetuka mipaka. Mnakumbuka wale wachezaji wa Ulaya, kuna ule nani yule kwa temewa mate Ulaya kuna wachezaji walikuwa wanatemewa mate na watu wanajifanya wanavaa vinyago kuwakejeli wale wachezaji wa Afrika. Sasa yote hayo ni yule mzungu kujihisi kama nani mzuri, lakini hiyo unaweza usielewe vizuri. Kilichomuondoa maasi ya makubwa aliyoyafanya Ibilisi. Ibilisi alikuwa katika Abasajida, kwamba wale wenye kusujudu sana, kuabudu sana na nini, lakini kilichomfukuza kwenye rehema ya Mungu akachupa mipaka ni fikra yake kwamba yeye ni mzuri, kaumbwa vizuri. Maana yake alipoambiwa kwamba usjudu li Adama, msujudie Adamu, alisema aasjudu liman khalaqtahu min tin.
Hivi ni msujudia ambayo umemuumba kutokana na udongo. Hii ni fikra, hisia ya uzuri ambayo ikikukaa sana, ule uzuri ukikaa sana na ukajua ni mzuri mimi, basi matokeo yake unapetuka mipaka. Kwa ile mambo gani mwanadamu anaweza kapetuka mipaka katika hiyo aya kalla innal insana la yatgha, ni mambo hayo. Lingine ambalo linaweza likamfanya apetuke mipaka ni hayo al-imara, madaraka, nguvu ya madaraka. Asjudu liman khalaqtahu twina, nimsujudie ambaye umemuumba kwa udongo. Mnanikumbusha hapo kwa hapo kati wa isiwe baada. Asjudu liman khalaqtahu twina. Basi ziko nyingi. Nimsujudie yule ambaye umemuumba kwa udongo, umefahamu? Sasa kingine ambacho kinachofanyaje, kinacholeta kujihisi uzuri, kujihisi mtu katosheka ni tajiri, ni al-imara, madaraka. Na yale madaraka mtu yakimkaa sana, basi anakuwa na kibri. Hii inafahamika, Inafahamika, wala si kitu cha kuficha. Lakini wewe ukitaka hiyo jiulize tu, aina Namrudh? Asema kataba almauta ala alkhalqi fakam falla min jami'in wa afna duwal, aina Namrudhun wa Kanaan wa man malaka al-amra wa walla wa azal, aina adun aina fir'auna wa man rafa'a al-ahrama man yasma'u yakhul, aina man sadu wa shadu wa banau halaka al-kullu wa lam tughni al-qulal, aina arbabu al-hija ahlu an-nuha, aina ahlu al-ilm wal qawmu al-awwal, sayu'idu Allahi kulla minhum wa sayuzji fa'ilan ma qad fa'al. Hii inatuongoza katika hii al-imara. Ujiulize wewe, uwe na fikra kwamba Mwenyezi Mungu ameandikia mauti viumbe wote. Ile fikra kwamba una madaraka makubwa, basi uchupe mipaka, itaondoka. We kumbuka tu, kataba al-mauti ala al-khalqi fakam, ameandika mauti kwa viumbe wote. Ni wangapi? Ni mara ngapi Mwenyezi Mungu falla min jami'in wa afna dual, mara ngapi amelitawanyisha kundi, kundi la ukoo, lilikuwa ukoo mkubwa, akachukua mmoja mmoja mpaka ule ukoo umesambaratika kabisa. Wa afna dual, na mara ngapi amezifuta kabisa dola zilizokuwa kubwa katika dunia. Kulikuwa na dola kama ya Kirumi wa Roman Empire, Persian Empire. Lakini kuna yule Namrudh aliwahi kumtesa Nabii Ibrahim, akamwingiza ndani ya moto. Walile alhamdu, Nabii Ibrahim hakuungua. Lakini yeye naye aliwahi kujiita Mungu kwa sababu ya wingi wa madaraka. Yani yote kwamba kalla innal insana la yatgha, sababu ya kufanya tughyani arraahu staghna. Pana sivyo hivyo, mwanadamu kuchupa mipaka kwa vile kujiona yeye ametajirika. Miongoni mwa hao ni Namrudh na hawa akina Kanaan. Namrudh alisema mimi ni Mungu. Nani Ibrahimu akamwambia Mungu anahuisha na anafisha. Sasa hata mimi huwa naweza hilo. Ambia unaweza vipi? Sasa njooni nyinyi, wewe njoo na njoo. Wakaja hawa wawili, ambia kata kichwa yule. Kakatwa kichwa, nawe nenda zako. Umeona bana, ana uhi wa umitu. Mimi nahuisha na nafisha. Kuna mtu kapita Namrud. Kwa nini unajua alifikia kwenye tughyan? Arraahu staghna, kwa vile kujiona amefanyaje? Ametoshelezeka na yale madaraka aliyokuwa nayo.
Ndio hapo anauliza aina Namrudhun wa Kanaanu wa man, yuko wapi huyo sasa Namrudhi huyo na Kanaan na yule ambaye malakala amra wa wala wa azal, walimiliki mambo yote na wakawatawalisha, wakawapa watu utawala, wengine wakawauzulu kwamba wewe nakupa madaraka cheo na wewe cheo nakuvua. Malakal amra wa wala wa azal, walimiliki mambo yote wakatawalisha na wakauzulu watu, kaondoka kwenye madaraka. Lakini wewe ukitafakari, aina humul ana jamia saru rimama, wote wamekuwa ni mifupa iliyochakafuka. Jafat baada fasahat alsinatuhum khurus, zimekauka baada ya fasaha kubwa walizokuwa nazo, ndimi zao zimekauka, wamegeuka kuwa ni mabubu. Kwa hiyo moja ya kitu ni al-imara, lakini kama si hivyo, aina adun, yuko wapi Adi? Wale watu wa Adi, najua Adi mfupi wao alikuwa na dhiraa 60, ndio mfupi, watu wote wanacheka, mita karibia mita 60 mfupi, huyu ndio mbilikimu. Ni watu walikuwa na nguvu mpaka walikuwa milima yanhituna aljibala buyuta, wanachonga ile kwa kutumia mikono yao majumba majabali makubwa wanafanya ni majumba yao. Huyo Adi. Lakini Firaun hamna semjua. Waman, na yuko wapi yule ambaye, na wako wapi wale ambao rafa al-ahrama man yasma yaqul, yuko wapi wale ambao ndio walionyanyua zile nini pyramids zile za Misri, wale mafundi wale walionyanyua zile, unaona wako wapi wale mainjinia wale pyramids ambao mpaka leo ni kitu cha ajabu kabisa, injinia ajabu kabisa ile. Mayasma yahul, anayesikia haya anatafakari. Lakini kama utosheki na hilo, aina mansadu washadu wabanau, wako wapi wale ambao wamepata madaraka makubwa katika dunia, washadu wakajenga majumba marefu, wabanau na wakajenga nchi zao. Halaka alkullu walam tughnihim alkulal, wote wamekufa na hazikuwasaidia ngome zao, zile ikulu zao kuwalinda na ngome na askari wengi, haikuwasaidia kitu. Lakini mbali na hao, aina arbabul hijab ahlun nuha, wako wapi mabwana wakubwa, mabingwa wa akili, watu kuwa na akili kweli kweli hii dunia, wako wapi hao? Aina ahlul ilmi wal qaumul awwal, wako wapi watu wenye elimu kubwa na watu wa mwanzo? Yote hizi zinafuta dhana ya kuchupa mipaka kwa sababu ya al-imara. Kwa sababu ya nini? Utawala. Kwa sababu watu wamepita hao, watu chungu nzima wamepita, huyu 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 huyu. Ukiyasikia haya utakuwa na unyenyekevu ukiyafuatilia. Ndio maana anasema manyasma yakhul, anayesikia anafikiri. Mwenyezi Mungu atuwafikishe sana. Na tuanze inna ila rabbika ruja, kwa sababu ndo unapata connection. Yote haya tuliyoyajibu, asi yuko wapi Kanaani, yuko wapi Namrudhi, yuko wapi na nini, jawabu lake inna ila rabbika ruja, hakika kwa Mola wako ndiyo marejeo. Umeona hii inna Hakusema inna rujaa ila rabbika, ndio ingetakiwa hiyo hivyo, inna rujaa ila rabbika, akasema inna ila rabbika rujaa, manake jaru na majururi imetangulizwa hapo. Mabwana wa jaru na majururi jaru na majurur imetangulizwa kwa ajili ya kasru au hasru au takhsis kwamba inna ila rabbika, hakika kwa Mola wako peke yake, ndio inapotafsirika. Arrujaa, alif na lam, lamu ya istighraqi sifati, ndio marejeo yaliyokuwa kamili. Hakika kwa Mola wako peke yake ndio marejeo ya uhakika, marejeo yaliyo kamili yasiokuwa na shaka.
Kwamba kila mmoja atarejea kwa Mola wake. Mimi na nyinyi wote tutarejea kwa Mola wetu. Na dalili ni ile inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni sehemu katika aya, sio? Msiogope. Kwa sababu inna lillahi watu wanashtuka. Ni aya hiyo, mimi naisoma tu, ni sehemu katika aya. Wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wa inna ilaihi rajiun. Wabashiri sabirin. Sasa hiyo inna lillahi imetolea hapo, haina maana kwamba kuna msiba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu na kwake peke yake tutarejea. Sasa yote hiyo inaona ukifanya connection, kalla innal insana la yatgha, hapana, sivyo hivyo, hakika mwanadamu ni mwenye kuchupa mipaka. Arraahu staghna, kwa vile kujiona yeye ametajirika, lakini akijiona ni tajiri wa ilmu, mwanadamu akajiona ni tajiri wa mali, mwanadamu akajiona ni tajiri wa amani, mwanadamu akajiona ni tajiri wa maarufu, akajiona ni tajiri wa siha njema, akajiona ni tajiri wa kila wa kila wa kila. Inna ila rabbika arruja, hakika kwa Mola wako peke yako ndio marejeo ya hakika. Ndio maana tukaambia hapo arruja kuna lamu ya istighraki sifati. Lamu ya istighraki sifati ndio hiyo hiyo lamu alkamali, na ndio hiyo hiyo lamu ya jinsi almajazi. Sawa? Kazi yake kwamba arruja ni kwamba marejeo ya hakika, marejeo yaliyokuwa kamili, marejeo ambayo mtu hawezi akakwepa ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Ndio maana yule mmoja alikuwa akipita ardhini, alimwona mwenzake anapita juu ya ardhi, akasema kaifa tamurru ala al-ardhi fidada, wa fi tahtiha ajsadu al-umara'u wadahiqun, ajsadul umarai wadahiqin wa ulinuha. Sasa vipi unapita juu ya ardhi kwa maringo? Mmoja anamwambia mwenzake alikuwa anaringa akitembea juu ya ardhi, na hali ya kuwa chini ya ardhi hiyo hapa kuna mili ya viongozi wakubwa waliokuwa na akili nyingi sana, ndio dahiqina hao, na watawala wa aina mbalimbali na watu wenye akili nyingi wako chini ya ardhi. Unapita juu ya ardhi kwa maringo bana. Na ni kweli ndio maskani, ndio maskani ya watu wote. Mimi na nyinyi hapa tuko njiani tu tunakwenda, Tunakwenda huko. Basi kuna swali hapa kutoka maana mada ishaisha. Sasa kuna swali kutoka Marekani. Shekhe, nini ushauri wako kwa sisi vijana ambao tuna afya na mali? Swali la kwanza. Swali la pili, watu wa aina mbili hawashibi, watu wenye mali na elimu. Je, hii ina maana tusitafute vitu hivi kwa kupindukia? Sawa. Tuanze na la kwanza. Ushauri wangu kwa vijana ambao tuna afya na mali, vyote hivi vinafilisika. La kwanza, afya huwa ikawa na mwisho wake. Sasa nikupe ushauri aliotoa Mtume Muhammad, ule wa igtanim khamsan qabla khamsi, patia faida mambo matano kabla ya mambo matano. Ya kwanza, sihataka kabla mautika. Basi tuanze na hayataka. Ndio hivyo, hayataka kabla mautika, uhai wako kabla ya umauti, kifo.
Akaenda mpaka akafika sihataka kabla sakamika, afya yako kabla ya maradhi. Pia akasema ghinaaka kabla fakarika, kuwa kwako na kitu kabla hujakikosa. Ghina ni kuwa na kitu, una kitu, una akili nzuri ni utajiri. Unajua watu wengi wanadhani utajiri ni mali, eh? Kuna utajiri wa akili, utajiri wa radhi za Mungu, utajiri wa elimu, utajiri wa mali. Na utajiri wa mali ndio wa mwisho. Utajiri wa mali ndio wa mwisho. Maana huwezi kuniambia kwamba aliyekuwa tajiri wa afya njema na masikini wa mali anashindwa na tajiri wa mali mwenye afya mbaya sana. Huwezi kuniambia hivyo tukakubaliana, au unasemaje? Kwa hiyo kwanza ndugu yangu, fanya afya hii, fanya kazi afya na mali. Lakini hili swali laendana na hili kwamba watu aina mbili hawashibi, mali na elimu. Je, ina maana tusitafute vitu hivi kwa kupindukia? Tafuta kwa kupindukia. Tafuta unavyoweza. Moja, utafute kwa kuchunga halali. Bora tu uchunge halali. Tafuta kwa kupindukia, lakini ufuate ushauri wa Nabii Musa ule kwa Karun. Unakumbuka ule ushauri wa Nabii Musa wa Karun? Anamwambiaje? Wabtagh fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Na wewe nakupa ushauri huo huo, wabtagh fima ataka Allahu dara al-akhirah, tafuta kwa kile alichokupa Mungu, itafute akhira. La pili, wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau na sehemu yako ya duniani. Kwa hiyo wewe unaishi duniani, lazima upate fungu la dunia yako, sio? Lakini wa ahsin, ushauri mwingine, kama ahsana Allahu ilaika, fanya wema, wafanyie watu wema, mfanyie Mungu wema kama Mwenyezi Mungu alivyokufanyia na wewe wema. La mwisho, wala tabghi alfasada fil ardh, usifanye harakati za kuleta ufisadi katika nchi, katika ardhi hii, ukawa mharibifu. Inna Allaha la yuhibbu almufsidin, hakika Mwenyezi Mungu hapendi wenye kufanya ufasidi. Ama hii kupindukia, je, inajuzu? Ngoja mimi niongeze swali. Yafaa kutafuta mali kwa kupindukia na kutafuta afya njema kwa kupindukia? Inafaa. Inafaa. Dalili yake ni ipi? Jahidu, asema Mwenyezi Mungu asemaje? Ile kuipigania dini kwa mali na watoto. Kichwa sasa hivi kumbukumbu zinapotea. Jahidu bi amwalikum wa anfusikum. Unaona hapa kumetajwa mali na afya. Piganieni dini ya Mungu kwa kutumia mali zenu na nafsi zenu. Sasa kama hakuna mali nyingi mtapigania vipi? Na Bibi Aisha, Bibi Khadija radhiallahu anha ameolewa na Mtume Muhammad, ni tajiri mkubwa sana pale Maka, na Mtume akamuoa. Hii ni dalili kwamba kutafuta mali kupindukia haina shida. Lakini achilia mbali hili, Nabiullah Suleimani alikuwa ni tajiri ambaye hakuna atakayefikia utajiri wake. Hii pia ni dalili kwamba kutafuta mali hakuna tabu. Abdurrahman bin Auf anaambiwa alitoa ngamia 1000 ambao wamebeba dhahabu huku na huku, zote akampa Mtume Muhammad kwa ajili ya dini. Kapokea Mtume. Huyu ni tajiri kupindukia. Lakini achilia mbali hilo, Anas bin Malik aliombewa na Mtume SAW salam awe tajiri kupindukia, awe na mali nyingi na watoto wengi. Hadithi ipo kwamba Anas bin Malik aliombewa dua na Mtume awe na mali nyingi. Muhimu tu uwe kama hawa kina Abdurrahman bin Auf, uwe kama hawa kina Saidina Abu Bakar, kina Saidina Uthman bin Affan, wote ni matajiri. Anas bin Malik, wote maswahaba wa Mtume, Alafu marafiki wa Mtume, alafu matajiri. Ni kuonyesha kwamba kutafuta mali kupindukia hakuna tatizo katika dini kama utachunga mipaka ya dini. Mipaka ya dini hapo waichunga sehemu mbili tu, utafutaji wako na matumizi yako. Nimesahau kwa nafikiri ngo busati la Mtoro Gasa. Wanasubiri swali lingine. Basi nadhani tuishie hapa. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana ij'al alqur'ana azima rabi'a qulubina wa jalaa huznina wa humumina wa shifaa ya rabbil alamin mardana ya dhal jalali wal ikram. Sallallahu alaihi wasallam.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaid lughawiyya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi mukarram, fiqhi talqat, ilmu alhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asbat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfik.
Hii ni Mtoro TV.